Maimba ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, we kichwa upande, we magwangula, we ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, kichwa upande, we magwangula. Umemuona huyu? Umemuona huyu?
Huyu si mke wangu huyu.
Uko vipi sasa?
Salama.
Salama kidogo.
Sawa sawa.
Mimi na shida mtaalamu.
Sawa sawa.
Shida yangu naomba unipigie ramli.
Unahitaji kupigiwa ramli?
Yeah.
Sawa sawa. Ramli. Kuna shida nyingine yoyote?
Sina shida nyingine zaidi ya ramli, na ukinipigia ramli kila kitu nitajua.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ngoja nifanye mambo yangu.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Nyama maimba ngali ya nyama, ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, kichwa upande, magwangula. We ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, we kichwa upande, we magwangula. We ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, maimba ngali ya nyama, kichwa upande, we magwangula. Umemuona huyu? Umemuona huyu?
Huyu si mke wangu huyu.
Mimi sijui kama mke wako au nani, lakini huyu ndo aliyofanya hayo yote.
Mke wangu. Mke wangu huyu mtaalamu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mendrada sio kuniulia mimi mama yangu. Sio kunifanyia mabaya kama ambayo amenifanyia. Kumpenda kote mama yangu akampenda, lakini leo kunifanyia haya. Mapito sikutegemea. Sikutegemea.
Tizo rafiki yangu, mimi nitakuwa pamoja na wewe, na mimi sikutegemea kabisa kama Mendrada atakuwa amemuua mama yako. Nakusisitiza rafiki yangu, piga moyo konde, mimi nitakuwa nawe bega kwa bega. Nakuomba rafiki yangu, usiwe na mawazo. Sawa rafiki yangu, nakuomba usiwe na mawazo. Kesho tuende tukapige kazi.
Sawa.
Hivi ndio ilivyokuwa.
Mendrada, pole sana ndugu wangu. Nesi.
Pole kwa yote yaliyokukuta. Mungu atakusaidia na hali yako itaendelea vizuri tu. Pole sana. Nesi.
Nesi, kama nilivyokusimulia, huyu nimemwokota tu, ila nitamchukua nitaenda kuishi naye kwangu.
Sawa, utakuwa umefanya vizuri sana kumsaidia. Nadhani hata Mungu atakulipia kuhusu hilo.
Tashukuru Nesi. Na jina lako ulikuwa unaitwa nani? Sema.
Mendrada. Mendrada. Usihofu Mendrada. Utapona.
Nesi, umenisaidia sana. Nahitaji kujua jina lako.
Haina shaka. Mimi naitwa Nesi Mjumbe Ngogo.
Karibu
Nashukuru sana kwa
karibu nyumbani.
Asante. Mendrada, wewe ni mwanamke mwenzetu. Usihofu, tuko pamoja nawe. Nitakusaidia bega kwa bega. Sitoishia hapa, nitakuja kukuona mbali mbali.
Kwani? Kwani?
Ah, dada huyo. Karibu. Karibuni. Nini tena huyo?
Ajali amepata ajali.
Ajali? Ajali ndo nini?
Mwanao ajali hujui?
Ah, ajali. Ah, hamna dada, nilikuwa nakutania. Pole.
Ah, Mudrik.
Niambie.
Ah, safi, karibu.
Ah, poa.
Karibu tukae bwana.
Ah, mi wala sky maana nimetoka zangu hapa nimepitia tu mara moja. So unajua.
Oh, vipi hali ya nyumbani?
Ah, fresh tu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, safi tu za kwako.
Salama.
Mimi kuna kazi kidogo, kuna kopi kopi hapa za mitihani nini nazimalizia. Nitaibuka nyumbani kwenu karibu.
Sawa basi poa, mimi ngoja niende kwa sababu nyumbani kwenyewe hata hivyo nimepacha sasa vizuri. Unajua akili zake Kasimu. Mimi nitakuwa nakusubiri pale.
Poa. On time sasa 10 saa 10 nini jioni nitakuwa nishafika. Wewe usiwaze acha.
Basi sawa, baadaye tusipoteze muda.
Ah, poa bwana.
Leo mapicho anakunywa juisi ya embe eti angalia. Ah, afu kaja hapo hapo kwa enjo hizi amuone.
Sawa. Kasimu, Kasimu. Kasimu. Wewe Kasimu wewe.
Oya.
Ah, bwana vipi?
Mwangu mbona unazingua unagongaje geti mwanangu?
Hapo wewe vipi wewe? Yaani mimi nakaa muda wote hapa nachoma unajua kwa sababu yako. Hivi wewe Kasimu unapenda kweli kazi wewe? Wewe unajua wewe unazingua wewe. Nitamwambia dada akutoe kazi uende ukarudi kwenu huko. Nasikia wewe?
Ah.
Mimi sikiliza kwa kitu moja, hii nyumba ni ya kwetu. Usiniletee masharti katika nyumba yetu. Umenielewa wewe? Hebu nipishe mimi bwana.
Poa pita. Afu watoto mchele mchele wanazingua sana yani. Yaani ningekuwa na pesa huyu. Ah.
Oya Mudrik. Oya Mudrik. Ah. Ah, vipi Mudrik namkuta?
Mudriki.
Mm.
Mudiriki mchele mchele huyu. Mm?
Mchele mchele unga unga barida tu, mimi niko na shida ya Mudrik.
Ah, Mudriki katoka.
Katoka kenda wapi?
Ah, sijui.
Ila alimpigia simu aliniambia nije nyumbani.
Mm. Mtoto masharobaro. Haya poa, ingia. Ingia. Mtoto masharobaro hawa. Si mchele mchele hawa. Namwangalia nani? Tembea mbele huko. Mchele mchele.
Mudrik. Oya Mudrik. Nafuatilia document. Unafuatilia mwenye document zako.
Nafuatilia kwa niambie.
Pesha Mungu unagoma kali hapo cheki ninapoweka kwa nyonje.
Ah, huyo hatari ndugu yangu, hapana mtu aingie usiku ndo kabisa yani.
Ah.
Oho, shauri yako.
Yangu anaonekana apendwa wageni kabisa.
Nani huyo?
Maana nimeingia mimi tu hapa naanza.
Sasa wewe unavyofikiria tungekuwa tunamwachilia ingekuwaje? Kwanza vipi mzigo leo umemwacha nani?
Ah. Ah, yuko mshikaji mmoja hivi anamalizia malizia pale.
Nani tena huyo?
Ah, yuko rafiki yangu mmoja hivi.
Ah. Vipi?
Ah, safi tupote rafiki yangu.
Una bahati mbaya. Tumemaliza ndio yeye inamalizia. Sasa sijui tugongee wote hiyo.
Ah, hamna bwana. Yaani hizo nimekuja kaa 9 hivi nyumbani.
Mwewe kweli. Vipi lakini?
Oh. Malizia hapa.
Yaani ndugu yangu bora tu alivyokuja. Yaani kuna binti humu ndani ameingia ananikera. Unajua kunikera? Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani dada yaani kuna huyo binti alipata ajali. Akamwambia bora mchukue, eti sijui anadai anamsaidia, ndio akaja naye humu ndani. Yaani tangia afike humu ndani amani hamna. Tulikuwa tunakula Kibege Hotel, sasa hivi tunakula nyumbani anapika yeye. Yaani ananikera vibaya mno.
Naona dada hajafanya lolote ambao baya la kukwaza wewe kwa sababu kamleta mgeni anaweza kukusaidia kama hivi unasaidiwa kazi za ndani fresh.
Wewe acha ujinga, namsaidia nani? Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani mimi nilitegemea wewe utanishauri vitu vizuri, eti unakuja kuniambia ujinga wewe. Wewe vipi bwana?
So kwa hiyo kula mgawani na nyumbani, kwa hiyo unathamini sana huko hotelini kwako unakokula wewe msosi kuliko ni nyumbani.
Vipi?
Ah, safi. Karibu dada tukae.
Akae wapi?
Sasa nakaa tu mudi.
Wewe, hebu sema shida yako. Wewe unauliza kinywaji gani kwani huyu mgeni wako? Alafu wewe mbona hujiongezi wewe? Ndio maana mimi mwenyewe sijui wajibu wa mgeni wangu au unajua wewe muda mwingine nikusamee kitu gani? Unajua mimi ananikera sana huyu. Ah.
Dada mimi situmii kinywaji chochote, njoo tukae tu.
Akae wapi?
Sasa nakaa tu mudi.
Wewe, hebu sema shida yako.
Nimekuja kuomba hela ya mchele, ila nilipokuwa na mgeni nilikuwa namuuliza anatumia kinywaji gani.
Sasa mwenzio ananiumiza hapa, yaani unaniboa kweli kweli. Shika. Shika. Potea.
Watu kama tuna kazi ndani.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja, nawe kama umechoka kukaa hapa tutakutana huko, umeelewa wewe? Usinizingue.
Sawa, mimi naenda.
Samahani kaka, nilienda sokoni kuna mchele.
Ongea vizuri wewe, unatongozwa hapa.
Bahati mbaya nimegongana na mkaka mmoja kanimwagia mchele.
Nenda ndani. Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu wewe? Yaani unaongea kabisa mtu mzima eti nimegongana na mtu huko kamwaga mchele. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu unatakiwa ujiongezee wewe mwenyewe kama mwenyewe. Ujinga gani unaoongea? Ujinga gani unaoongea? Hivyo una akili timamu? Unajielewa wewe? Unajiongeza kweli wewe? Yaani unaongea tu vitu vya ajabu ajabu. Unajua unanikera mimi sana wewe. Hivi wewe.
Modriki, unafanya nini kaka?
Wewe hapa kwanza hapa kuhusu. Nenda kule getini, umenielewa wewe?
Unapofanya sivyo unampigaje sasa?
Acha kunizingua. Yaani wewe unanikera. Wewe ukoje wewe?
Oya mwache bwana.
Mtu mzima wewe, nisikize kwa kitu moja. Huyu mtu mzima anatakiwa atambue nini anachokifanya. Anamwaga mchele hapo na kuja hapa niambie kitu gani? Wewe. Wewe, hebu njoo kwanza. Nisikize kwa kitu moja. Siku nyingine inatakiwa ujiongeze. Kila. Kwanza wewe ningekuwa na uwezo kama hii nyumba ndio ingekuwa ya kwangu mimi ningekutilia sumu wewe.
Aswa mimi ningekuwa na pesa wewe.
Ningeenda kukutupia baharini ukaliwe na papa huko.
Wapi? Wapi? Alafu wewe unapata wapi kiburi cha kuongea na mimi?
Wewe hapo.
Unapata wapi wewe?
Wewe nani?
Unalishwa na dadangu tena. Hey, mimi nani? Unajua mimi naenda katika nyumba.
Mudi.
Fadhali dada umekuja.
Tangu naingia getini nasikia makelele. Makelele kuna nini mwandani?
Dada, sikiliza kitu moja. Huyu mdogo wako huyu ameniuzi kishenzi. Kaja huko ndani kaniambia hivi, naomba hela nikanunue mchele. Nimechukua hela mfukoni na mgenda kununua mchele. Eti anakuja hapa ananiambia mimi kuna mtu kanipushi mchele nimemwaga. Anamwagaje mchele sasa? Huyu ni mtu mzima sasa hivi. Ah.
Naomba nikuulize wewe Mudi. Umesema amegongwa, amefanya msema?
Kapushiana sio na kaka gani huko mimi sielewi.
Wewe uelewi?
Mimi sijui.
Hujui eh? Sasa kwa nini unachukua jukumu la kumpiga mwenzio kwa sababu kamwaga mchele?
Kwa dada unaona swala dogo hili. Unajua uzuzu wako mimi
Zuzu nani? Zuzu nani? Huyu Zuzu.
Yaani dada unanipiga mimi kwa ajili ya huyu ndondocha wako huyu.
Wewe naye nani Zuzu? Ndondosha nani? Ndondosha nani? Ondoka. Mbavu wewe. Hajakupiga sehemu nyingine, hajakuumiza.
Dada, mimi naona katika nyumba inawakosesha hata amani. Bora turudishe kijijini.
Mdogo wangu, usiongee hivyo, umesikia? Mudi ndio alivyo, mdogo wangu ndio alivyo. Yaani yule tangu anazaliwa, yaani kipofika miaka 5 basi kimeonyesha ukatili, ukatili, ukatili. Umesikia? Wewe mzoee, umesikia? Mimi nitamrekebisha. Na wewe mlinzi, wewe kazi yako hapa getini, kazi yako hapa.
Kuja kulinda usalama wa nyumba.
Sasa kwa gani hao wanapigana huko hapa tu unakaa unawaangalia, unafanya nini eh? Akimuumiza au unafikiri gharama anatoa nani?
Nilivyoona jamaa namuonea nikamwa nije.
Sasa umemuonea mama, nimemuona jamaa. Wewe sina kumpiga wewe.
Mimi nilishindwa kumpiga au kuamulia kihivyo. Kwa kuwa yule ni mdogo wako, mimi ungenifanya usingeshanifukuza kazi hapa. Sawa, nijirekebisha. Akirudia
Piga vibao.
nyamaza eh. Nyamaza.
Mendrada! Mendrada! Mendrada mwanangu, usiniogope. Mimi ni mama yako, nimekuja kukusaidia. Huwezi kuniona, nipo kwenye ulimwengu mwingine. Nyosha mkono. Umeiona hiyo cheni? Itakusaidia. Ukweli wote upo kwenye hiyo cheni. Nenda kijijini kawasaidie wote wenye matatizo. Mendrada mwanangu, mimi naenda.
Unalala tu. Unalala tu. Hufanyi kazi za maana. Yaani ujishughulishi hivi. Hebu angalia. Hii nini? Nini? Uchafu. Hivyo kwa babako humu ndani wewe, kwa mamako humu. Wewe ni kwamba kitu kimoja. Kama babako na mamako walishokuaga huko, umenielewa ulikotoka huko, hapa kwa mtu mwingine. Yaani huu utawala mtu mwingine. Wewe mimi nitakuumiza wewe. Nikwambia kitu kimoja.
Kwanza dada, sijui kwa nini alikuchukua wewe. Unafaa kuuzwa wewe. Yaani wewe ni kahaba. Unajua tuletea nuksi ndani wewe. Hii nyumba sasa hivi haina amani. Hatukai kwa raha kwa sababu yako. Wewe nani kwanza? Yaani unanikera. Hivi unajua unanikera sana mimi wewe. Muone kwanza alivyo sura yake, tafikiri kima mweusi. Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Ulipotoka huko kijijini au ulipogonga huko na magari sio na madudu gani huko sio mapikipiki, ulitegemea kuja kuishi hapa? Sikufichi, unaninyima raha. Maana humu ndani harufu yote imebadilika kwa sababu yako wewe. Hebu kwanza toka, kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini. Hebu tulia, kaa chini, tulia. Unanikera mimi wewe, nitakuua wewe. Wewe nitakuua wewe. Hivi unajichukuliaje kwanza wewe? Unamfanyaje? Unanitoa? Hivi wewe unajitia mkubwa sana humu ndani au wewe ndio mtu ambaye unajua sana, unaongea vitu ambavyo unavyotaka wewe, si ndio? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama anakutetea huyo huyo dada Kamila, mimi sio Kamila. Mimi ni mtu mwingine tofauti. Kaa chini hapo.
Sawa. Wewe unajiona umefika katika dunia hii. Kumiliki kwenu gari, nyumba, sina unakunyanyasa maskini. Sawa, mimi ni maskini. Na mimi ni mpole. Siku zote naendelea kuwa mpole na siku zote naendelea kuwa maskini. Ila ipo siku utanikumbuka. Sio umaskini wangu mimi wewe kuninyanyasa. Maskini naye binadamu pia. Hebu kuwa kidogo hata na roho ya huruma. Mbona kuwa
Hebu nitolee laana zako wewe. Hapa hamna msiba, umeelewa? Na ninakuambia kitu kimoja. Kaa chini kwanza. Kaa chini. Naomba ukae chini. Nisikilize wewe kenge mlima. Nisikilize wewe malaya kitabu wewe. Kama unajisikia una hamu sana kaishi huko na manyani huko polini huko. Hivyo unajifanya mjinga sana wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hapa kazi tu. Umenielewa? Shenzi mkubwa wewe. Hivyo wewe nini? Wewe jiheshimu wewe dada wewe. Na wewe una bahati ndani kukutafutia walevi waje kukugonga ndani huko. Shenzi wewe. Kahaba mweusi wewe, mwanamke malaya ulioshindikana hata kwa babako, na wewe unaonekana hata babako unaweza kuishi naye. Shenzi wewe. Unajifanya unajua kwenye nyumba za watu. Wewe nani bwana? Unanitisha mimi hapa? Eti sisi maskini. Hey, wewe nani? Huo maskini wako huko kwenu. Sikukutuma. Kwa nini babako hakujishughulisha? Mbwa wewe. Kafukua mifupa mamako kama amefariki, wewe ndo kananilii huko. Ukaiuza huko upate utajiri na wewe kama una mali.
Kwa nini kila siku ni mimi? Kwa nini? Kwa nini? Maskini tunadharaulika sana. Maskini tunaonekana kama mbwa. Bora nirudi kijijini. Maisha yamenishinda mimi. Mimi napata shida. Mama. Mama, kwa nini umeniacha mimi mwanao mama? Angalia mwanao anapata shida. Angalia mwanao anateseka mama. Napata shida sana mimi. Nimemkosea nini mimi Mwenyezi Mungu wangu?
Wewe. Humu ndani wewe umeona umegeuza disco. Unamchekea nani? Nakuuliza. Unachomchekea wewe ni nani?
Sasa mimi zinafurahi lakini
Naomba inuka, inuka. Aya, anza kucheza, cheza, cheza kama pesa. Cheza, cheza, cheza nikuone. Naongea na wewe, cheza kama ulivyocheza mwanzo. Hivyo hivyo usikii wewe. Mwenzio si anaumwa?
dada, lakini
Nakuuliza si anaumwa?
sasa dada kwa nini akasema
Nakuuliza si anaumwa? Hivyo nakupiga leo, yani leo.
madam mimi nipige tu, mimi nipige tu dada.
Nitakupiga mpaka uchoke. Hivi kwa nini wewe usikii masikio haya yamekaa kwa ajili ya nini? Eh? Nakuuliza wewe. Yamekaa kwa ajili ya nini? Wewe anaumwa. Umebeba hii stuli hii, sasa nataka nikubonde wewe. Mimi mkubwa. Sasa ulikuja kumweka mwenzio kichwani ni yako nini wewe? Mbona wewe hujielewi? Nasema kila siku ndani, wewe mbona hujielewi?
Sasa dada kwa nini nimefanya? Sasa mimi sifurahi kwa sababu yake yeye.
Wewe
Mama.
sitaki hata kusikia sauti yako. Umejuzi hamna siku nimefika muda, umemrukia dada watu, umemfanyia nini? Vituko kibao majirani hapa. Majirani hapa. Eh? Unisikii, utakuja. Mbavu usiojielewa wewe. Hivi wewe unaogopa? Unamjua alikotokea huko? Eh? Unamjua alikotokea huko?
Sasa dada kwa mimi nimekosa nini lakini wewe unanionea.
Sasa ulijui? Sasa ulijui?
Sasa mimi sijidai hapa si kwetu wa.
Unasema?
Mimi dada mimi nishaniharibia hali ya hewa hapa. Yaani wewe unanichukia mimi kwa sababu ya zezeta yako huyu.
Eti eh? Mimi nimekuambia. Pole mdogo wangu. Umesikia?
Sawa mama.
Hivyo hajakuumiza?
Nimeumia, sikia vibaya sana mama.
Mendrada, naomba unisikie mimi. Umesikia? Yaani leo nilichelewa pale. Kuna bidhaa fulani nilikuwa nazifuatilia. Yaani ningewahi kufika hata ujinga wasingekufanyia. Tangu asubuhi amekufanyia hivyo.
Tangu asubuhi.
Hivyo umekula wewe?
Sijala mpaka sasa hivi.
Mendrada mdogo wangu. Naomba unisikie mimi. Umesikia? Vumilia. Umesikia? Wewe mimi nataka nimpeleke tena shule arudi shule. Utakaa wewe na mimi humu ndani, umesikia? Eh. Nenda ndani ukalale.
Vipi?
Sikia vizuri ila japokuwa kichwa kilikuwa na tena kichwa kipo vizuri sana. Ndio vipi
Niliongea naye ndio maana nimekuja kukuchekia hali sasa hivi nijue unaendeleaje. Ili tuchukue hela tuende hata hospitali kama unajisikia vibaya.
Sawa, najisikia vizuri tu ila si unajua yaani bado uchovu kweli. Kwa mbali kichwa. Yaani sijambo. Ila tunaomba ungeniacha kwa sababu kwa sasa hivi na kichwa sio sisikii vizuri kwa sababu kuna kupiga kelele hivi inakuwa inafungia sana mishipa. Inakuwa inauma kwa sababu kilikuwa kimenitia maeneo haya. Ah, dada. Basi lakini. Afadhali. Sina pia kutumia. Ya Mungu, dada. Kwamba imeoza hii. Kwa nini mambo yaleta nini?
Naenda uta bado.
Mimi mwenyewe ameoza ndugu yangu angalia. Kasimu. Kasimu. Njoo. Ndio, tumeenda basi poa. Naomba nikusaidie kufanya.
Hapana.
Hamna, wewe nenda tu kaendelee na kazi nyingine, naomba nikusaidie kwa sababu si unajua mambo kusaidiana.
Hapana please.
Hamna. Anyways, hello my friend. Okay, don't worry, but next time I will call. Don't worry. I'm really happy. Don't worry about me. No. I know what I'm doing. Okay. Nisaidie basi.
Hapana. Sasa tunataka sehemu moja.
Hapana. Haina shida, mimi nakusaidia tu. Nenda kaendelee kazi zako zingine.
Sawa basi, nenda endelea na kazi za ndani.
Okay. Usijali. Hadithi halisi uongo mzuri.
Nenda dada. Hajakutongoza?
Hajanitangaza.
Kabisa? Kama hivyo, safi sana. Tutatuona. Basi mpige hivyo. Tutamchele mchele. Ila kesho tutafanya mambo yetu au?
Ndio, mimi sikuelewi mambo yetu tuseme.
Wewe unajua bwana. Maana sikasikia. Mtoto simpendi huyu. Elewa, simpendi. Mtoto mchele mchele lakini usijali, au sio? Nakupenda. Mendrada. Eh? Haya mtoto. Eh?
Sana ndani. Nimekutesa sana ndani.